Kwa hiyo mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi ni washiriki, tunatarajia kuwa na washiriki takriban 120 wakijumlisha watoa mada ambao ni wakuu wa idara hapa makao makuu, lakini pia tunatarajia kuwa na watendaji wa kata wote, kata zetu 21 na watendaji wa mitaa 95. Kwa hiyo washiriki ambao tunatarajia wahudhurie darasa hili kupewa hii dozi ya mafunzo ni 116. Na mada zilizoandaliwa kama ambavyo nimesema ni taratibu za usimamizi wa fedha. Tunajua kuna changamoto sana kwenye maeneo ya kata na mitaa ambako fedha halmashauri inapeleka fedha, lakini usimamizi wake umekuwa kulegalega. Inawezekana muda mwingine tunaweza tukawaadhibu ama tukawatuhumu watendaji, lakini kumbe kama halmashauri hatujafanya wajibu wetu wa kuwaelekeza. Ni vyema mtu akaelekezwa then akakosea ndio akachukuliwa hatua. Tunafahamu kuna ajira, kuna watumishi wengine hapa ni ajira mpya na bahati mbaya hawajapewa mafunzo elekezi ya kuanza ajira. Kwa kuna vitu vingi ambavyo ni vigeni kwao katika uendeshaji wa serikali za mitaa.
Na nichukue nafasi hii pia kuwashukuru Benki ya Dunia kwenye program yao kuwa na kasehemu capacity building development, na hususan kwenye training ambayo ni muhimu sana. Yaani ni challenge, ni changamoto ya kuhakikisha kila mtaa unabuni vyanzo vipya kumshinda mtaa mwenzake. Kwa hiyo hata ukitengeneza bango kitita, baadaye tutakayo tujue kila mtaa unaleta shilingi ngapi hapa. Sasa kama hakuna kwa sasa hivi, basi buni vyanzo vipya vya mapato kuanzia kwenye mtaa wako. Kama utaviona viko vipi, usiwe muoga. Unabuni, unakuja kuleta kwenye vikao, kwenye ODC, tunaleta hapa, tutatambua kabisa huyu ndo ametuletea chanzo kipya cha mapato. Sasa kwenye mapato ya ndani haya yapo, lakini na sisi tubuni mapato ya ndani ya mitaa. Okay, haya yako ya jumla ya kata tunajua tunapata shilingi ngapi, matumizi ya muda, kwamba sasa tuna monitor vipi tunavyotumia muda wetu. Na kwenye mitaa kuna tatizo hilo la muda, watu kufika kazini kwa wakati, kufanya kazi saa 8 au 6 zinazotakiwa. Ningetoa tu wito na idara ya utumishi sasa naye ianze kuwafuata watu kwenye mitaa, kwa sababu muda ndio unaleta thamani. Mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya fedha natambua kwamba tuna, kwa mfano mwaka huu unaisha, tulikuwa tuna mapato toka serikali kuu tunayoletewa haifiki bilioni 55, lakini mapato ya ndani ya kwetu ni bilioni 3, na sasa hivi tumefikia asilimia 80. Una maana hatujafika kule tunakotaka kufikia. Lengo kama unatengeneza program ya kujitegemea ndani ya miaka 7 unapoenda kwenye jiji, ina maana sisi tukusanye milioni 55 ili tusiotegemeza serikali kuu. Nimeona katika halmashauri zile ile mpango huo ni Dodoma jiji. Wanasema watafikia miaka 5 ijayo, wanataka wasitegemee sana serikali kuu. Kama ikija basi inakuwa sio mbaya. Sasa sisi tunabuni nini ili tufikie bilioni 55?
Kwa niaba ya watendaji wa kata na watendaji wa mitaa, nina kila sababu za kumshukuru Mheshimiwa Meya kwa ajili ya haya ambayo umetupa siku ya leo. Tunakushukuru sana, tutayapokea, tutakwenda kuyafanyia kazi. Asante sana.